Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo nipo katika simu yangu na nitakwenda katika WhatsApp kuweza kukuonesha issue moja ambayo itakusaidia wewe sana katika kuifanya WhatsApp yako kuwa na security ya kutosha. Kuna njia moja hapo ambayo kuna features wameleta WhatsApp ya kuweza kulock hiyo WhatsApp yako na hutoweza kuingia hadi utakapoweza kuweka fingerprint yako. Sasa ili kuweza kufanya hivyo, ingia ndani ya WhatsApp, ambapo mimi hapa nipo ndani ya WhatsApp yangu na hapa siwezi kuingia, wameniletea WhatsApp locked, niweze kutia fingerprint kwa sababu mimi tayari features hii nimeshaweza kuiwasha kule katika setting na naitumia. So hapo acha nitie fingerprint yangu, then itakuwa tayari nimeingia ndani ya WhatsApp na chatting zangu naziona hapa. Kwa hiyo ili kuweza kuweka fingerprint WhatsApp yako na mtu yote asiweze kufungua hadi ipatikane fingerprint, utakuja kwenye vidoto vitatu huku juu, utaingia, then utaingia katika settings. Katika settings tafuta sehemu iliyoandikwa privacy, ambayo ni hii features ya pili hapa, privacy. Katika privacy shuka chini kabisa ambapo kunasomeka sehemu imeandikwa fingerprint lock. Kwa kliki hapo kuingia, then utaletwa katika sehemu hii ambapo hapa ndipo ambapo utaona sehemu ya kulock hiyo WhatsApp yako. Kama wewe bado hujaweka fingerprint lock katika WhatsApp yako, basi haitaonekana kama hivi, bali itaonekana hivi. Kwa hiyo hapa bado hujaweza kuitumia hii fingerprint kuweza kuopen WhatsApp yako, na utakuwa unaingia tu moja kwa moja katika WhatsApp yako, haikudai fingerprint wala haikudai pin yoyote. So ili kuweza kuwasha fingerprint, utawasha hapa, then itaweza kukudai fingerprint uweze kuweka kwa ajili ya kuitumia kwa ajili ya kuingilia katika WhatsApp. So mimi nitaweka fingerprint hapa, then itakuwa accepted. Alafu utaweza kuchagua unahitaji WhatsApp yako iingie fingerprint kila baada ya muda gani. Kwa hiyo hapa kuna immediately, mara moja ukiwepo katika WhatsApp yako, ukitoka tu iingie fingerprint, ili mara pili ukirudi utumie fingerprint kuingia katika chatting zako. Na kama utakuwa huna fingerprint ama sio mwenyewe mwenye hiyo simu ambayo ikaweka fingerprint, haitokuruhusu kuingia ndani ya WhatsApp. Na vile vile unaweza kuweka after 1 minute, baada ya dakika moja, ambapo ukaweka hapa na ikawa kila utakapoingia katika WhatsApp ukitoka, ikipita dakika moja basi itaweza kujilock, na mara pili ukiingia tena katika WhatsApp itakudai fingerprint ili kuweza kuona chatting zako na kuingia ndani ya WhatsApp. Wacha mimi niweke immediately hapa, then baada ya hapo nitatoka, nitarudi nyuma, then nitatoka katika WhatsApp yangu. Nimetoka katika WhatsApp, nikiingia tena itaweza kunidai fingerprint. Kwa nita click WhatsApp kuingia. Kama unavyoona hapa nimeletewa sehemu natakiwa nitie fingerprint. Kwa hiyo nitaweka fingerprint na tayari nitaingia ndani ya WhatsApp yangu na nitaona chatting zangu hapa. Kwa hiyo hiyo ni option ambayo ama features ambayo unaweza kuitumia na kuweka WhatsApp yako more secured, ili yoyote yule ambaye hahusiki na WhatsApp yako, hahusiki na simu yako asiweze kuingia ndani ya WhatsApp na kuona chatting zako na kuweza kuona mambo yako mengine. Kwa una uwezo wa kuweka fingerprint na vile vile unaweza kuizima pale tu ambapo unaona huhitaji tena kuitumia, basi unaweza kufanya hivyo. Zamani ilikuwa watu wakiweza kutumia application nyingine za nje, mtu anaenda kudownload application Play Store ili kuweza kuweka fingerprint ya application nyingine kama hizi WhatsApp, Facebook nini, lakini sasa hivi option hizi unaletewa humu humu na tayari imo ndani ya WhatsApp, haina haja ya kwenda kudownload application nyingine ya nje. So asanteni sana, natumai umeweza kujifunza kitu hapo. Unaweza kutumia hiyo kufanya WhatsApp yako kuwa more secured. Share na wengine wapate kujifunza, usikose video inayofuata.